Kwa jina naitwa John William Mlimbo, natokea Dumila, Morogoro. Mimi nina ushuhuda mmoja tu. Ushuhuda huo, mimi maisha yangu ni mganga wa kienyeji.
Ulikuwa mganga wa kienyeji?
Mganga wa kienyeji. Naam.
Aha.
Lakini nikapigwa na ugonjwa wa goita kwenye shingo hapa.
Mganga ukapigwa na ugonjwa.
Nikahangaika nikashindwa.
Aha.
Nikapata na shida ya kupenda kunywa pombe sana.
Pamoja na uganga ukaanza kunywa pombe.
Na uganga wangu, nikanywa hizo pombe mpaka mali yangu ikaisha, ng'ombe zikaisha, mpaka mkaa ukatoroka, nikawa nayumba tu pale nyumbani. Bahati nzuri tarehe 10 mwezi wa 5 akapita mama mmoja, mimi namtambua kwa jina la Mama Sesi. Akafika pale akasema, wewe baba, hapa ni kwako? Kanikuta nimekaa pale nimechoka, sina hata mia mfukoni, goita imenifunga hapa na hemelea juu juu, mteja wa uganga hamna. Nikasema hapa ndio kwangu. Unasemaje wewe mama? Sasa mimi natafuta chumba cha kupanga. Nikamwambia chumba kipo, hata kama mtu mwingine atatoka kesho, wewe lete hela kabisa ili ni yangu nikanywe pombe na nikupate chakula, maana sina hata mia mfukoni. Akasema wewe baba, mbona unaonekana kama huko sahihi vipi? Nikasema kama huniamini, kwa niite mpangaji mmoja tumuulize hapa. Nikamwita yule mpangaji, nikamwambia wewe si umesema muda wako umeisha kukaa hapa, kodi tayari imeisha? Akasema ndio. Mama sasa nipe hela 30,000. Akanipa ile hela 30,000. Akasema wewe baba, nimekupa hela lakini sikuachi bure. Mimi naenda kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze na mafuta na maji. We baba una matatizo, nataka nikupe hayo maji na mafuta, uko tayari kunywa? Nikasema niko tayari kunywa. Yanapatikana hapa? Akasema usiniulize, nitakwambia, ila nikupe kwanza unywe. Nikamwambia lete mama. Nimelewa lewa kidogo vipombe pale na njaa ipo ndani yake.
Ulikuwa umeelewa?
Sina mia mfukoni, nilikuwa kudoya doya. Basi akaniwekea yule mama, ni jasiri kidogo huyo mama, yupo hapa hapa. Nikanywa haya mafuta. Kuyanywa nikaona dalili za kwenda tena kunywa pombe, maana hela sinayo 30,000.
Umeshapewa 30,000 sasa.
Lakini hamu ya kwenda kwenye pombe hamna, kuna hamu ya kwenda kuingia ndani nilale. Nikaingia ndani kulala.
Hebu njoo hapa, njoo hapa.
Na
Nataka ujifunze kitu. Neno hamu ni kiu.
The word desire is thirst.
Kiu ya pombe imeisha, imekuja kiu ya kufanya nini?
Desire now thirst for sleep.
Kulala. Watu wengi duniani wanaendeshwa na kiu.
Many people are driven by thirst.
Leo kila kiu isiyofaa kwenye maisha yako inakatika.
Any unwell thirst will be caught.
Yuko wapi huyo mama?
yupo Mama Sesi.
Mwambie njoo.
Mama Sesi Msukuma.
Haya mama Sesi njoo. Sukuma yuko wapi? Oh, huyo ndio huyo anakuja. Akakuminia mafuta upako. Ukanywa kidogo.
Nikanywa.
Na sasa hivi umeelewa.
Yaani hapo nilipolala kuja kuamka pombe basi saizi ni bado, yani mimi tena sitakunywa tena, sitaki.
Alikuwa anakudai shilingi ngapi?
Alikuwa
Kabla hujampa, wewe ndio ulimpa 30,000.
ndio
Alikuwa anakudai ya nini?
ya kodi ya nyumba. Nilitoka Mwanza nikamwambia mimi natafuta kodi nani nyumba, akaniambia mimi ninayo nyumba. Alafu kulikuwa na mpangaji mwingine akachukua hiyo hela akaenda kunywea pombe.
Mpangaji
Yeye akachukua hela akaenda kunywea pombe.
ya mpangaji mwingine.
Kumbe ana mpangaji mwingine, kile chumba amenipa kina mpangaji mwingine.
Ai. Kwa alikuwa anakunywa sana.
Alikuwa anakunywa.
Baada ya wewe kumpa mafuta nini kitokea?
Baada ya kumpa mafuta ya upako akayo mafuta, lakini alikuwa anaenda kwenye pombe na mafuta, au akipata wateja wa kutibu anatibu na mafuta anayo.
Aha. Na mafuta nayo nini kimetokea sasa?
Nikaja kwenye Vuka na Chako hiyo mwezi ulioisha, nikasema leo ni mwisho wako kutibu wala kunywa pombe. Kweli nilivyorudi nikakuta hanywi pombe wala havuti sigara wala uganga. Akaniambia naomba tubebe tupeleke. Nauli akari vipo huko tumekuja nayo.
Uganga viko wapi? Kavichukue baba. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Mama umefurahi?
Nimefurahi sana.
Yaani alikuwa baba mwenye nyumba yako anakudai hela.
Ndio. Ndio.
Ukampa hela na ukampa na mafuta.
Yaani mimi ndo nilienda kutafuta chumba siku ya kwanza.
Ndio. Aha.
Ndo nikamkuta akaniambia lakini mimi mganga wa kienyeji. Nikamwambia lakini unakubali mimi niwe na mwaga maji ya upako? Akasema nakubali. Nikasema hapo sawa.
Ubarikiwe sana mama. Mwingine ungesema asiingie hapo. Cha kwanza unakubali mafuta upako ya mwagwe?
First thing, do you agree?
Nakubali, basi kazi imeisha. Jamaa alikuwa anatibu huku anaumwa.
He was a witch doctor and he was very sick.
Weka hapa. Ndio kuna tibia hivi. Leta mkasi. Sawa, mzigo ndio huo.
Iko feki, haujanisaidia huo.
Ha?
Feki huo.
Ni feki. Anasema ni feki.
He says it's fake.
Ameisha jua feki na Mungu ni original power.
He has no fake. And God is original power.
Umefanya uganga kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 15.
Miaka 15. Unatibia watu.
Huku naumwa.
Huku unaumwa.
Lakini nawatibia wenzangu.
Pombe zilikuzidi.
Vibaya mno.
Sasa unapenda pombe tena?
Sitaki hata kusikia.
Sigara?
Hata kidogo sitaki. Au uganga sitaki tena. Sitaki tena.
Hallelujah. Mama umefurahi?
Nimefurahi.
Vibuyu yako vilikuwa na majina hivi?
Naam.
Vilikuwa na majina?
Vina majina.
Majina gani?
Kama hicho hapo kinaitwa chinguhi. Hicho hapo.
Kinaitwa Kigui.
Chinguhi. Na kazi yake hicho kilikuwa kwamba mtu akitumiwa, yani kuna vitu vinaitwa tumilwa.
Tu?
Tumilwa, yani mtu anatumiwa panya, linakuja linakuluma usiku.
Anatumiwa panya.
Likisha kuluma, basi akija kwangu hii ndio namponyesha sasa. Lakini mimi mwenyewe sijajiponyesha.
Wewe mwenyewe hujajiponyesha. Ndio muelewe panya wengine sio panya.
So you understand other rats are not rats.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alikuwa anaitwa nani yule?
Chinguhi.
Na huyo mwingine?
Chinguhi hiyo.
Huyo mwingine?
Ipe?
Mwingine yote hapa mtaji.
Hii magereko.
Magereto.
Hainaga ulimi ile inakuwa hamna. Magereko hiyo hapo na mkunde.
Na mkunde.
Mkunde. Hiyo fimbo unayoiona inaitwa nani? Mkomoro.
Inaitwa?
Mkomoro yani.
Mkomoro hii fimbo.
Mtu akileta bundi kumbe ni kuku ananifanya basi kaume pale ndio hiyo inaisha. Fanya hivi inakuwa sahihi au vipi?
Lakini umeshajua hiyo ni feki.
But you've known it is fake.
Eh?
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Yesu ndio Bwana.
Eh?
Yesu ndio
Yesu ndio Bwana.
Jesus is Lord. Hallelujah.
Sema alikuwa ni mmoja ya mteja wake wa enzi za uganga wake.
Mmoja
wa wateja wake kipindi ni mganga.
Mganga. Ulikuwa wakati mganga huyu unamkumbuka?
Nimewahi kumtibu huyu. Hata kule nimeona wengine.
Wengine umeona hapa?
Nimewaona kule.
Wapi?
Mitaa ya kule.
Mitaa ya kule.
Maana nilikuwa maarufu sana, nimeona vijana wawili wako pale.
Vijana wawili wako pale. Uliwatibu hao?
Wote nimewatibu.
Mganga na wateja wake wakutana madhabahuni sasa.
Hallelujah.
Kwa Yesu.
Yes. Woo.
Aya.
Glory to Jesus.
Alipeleka maji ya upako.
She took the anointing water.
Alipoenda kupanga nyumba ya huyu.
When she had rented her
Na huyu akaacha uganga.
And he stopped witchcraft.
Kwa mmekutana hapa sasa.
Tumekutana Hapa.
Umeshangaa kumuona hapa? Mganga wako.
Nimeshangaa sana.
Na wewe unaishi wapi?
Huyu.
Wewe unaishi wapi?
Naishi Lumila.
Lumila.
Dumila.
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 Ulienda kwa huyu?
Huyu nilienda.
Alikuwa anakutibu?
Wakati nimepata ajali ya pikipiki.
Ukaenda kwa mganga?
Ndio huyu akaja akaniambia kwamba bwana njoo nikutibu.
Na wewe uliwahi kwenda?
Na mimi nilikwenda.
Ulipeleka nini?
Nilikwenda na mimi nilikuwa nimepata matatizo yangu.
Ulikuwa ulienda ukapeleka nini?
Nilikwenda nikachukue dawa ya shamba.
Ukampelekea nini yeye?
Nimpelekea hela.
Hela?
Na kuku.
Na kuku? Ulikula?
Kweli.
Haleluya. Na wewe mama ulipeleka nini?
Mimi nilipeleka hela.
Hela. Ukampa.
Nimempa.
Na wewe ulimpeleka nini?
Na mimi huyu aliniambia nitoe jogoo ili ndio kesi yangu ishe.
Kesi yako ishe. Ulikuwa na kesi?
Yaani nilipata ajali ya pikipiki.
Ukampa jogoo? Ulimpelekea?
Kapelekea.
Akala.
Ndogo.
Akala. Lakini leo wote mmekutana kwa Yesu, mna raha, si ndio?
All met in Jesus.
Aliyeliwa hela na aliyekula wote wako hapa. Aliyeliwa jogoo na aliyekula. Unasema na mimi nilikuwa mteja wake, namfahamu. Kimbia hapa. Kimbia hapa kama uliwahi kwenda kutibiwa na huyu. Wewe hapo. Bibi hapa. Hujatibiwa ila Ulimuona wapi?
namfahamu. Dumila, nilikuwa nakaa Dumila.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Ya uganga.
Unamfahamu?
Namfahamu.
Ukwenda kutibiwa hakuna mfahamu. Ubarikiwe sana mama kwa ushuhuda. Pigia Yesu makofi. Nakataa.
Ninakataa.
Maagano ya uganga, maagano ya uganga, magonjwa na laana leo zimevunjika.
Hakuna uganga, Leo zimevunjika.
Natangaza kufunguliwa kwangu na uponyaji wangu kwa jina la Yesu. Ninakata kila maagano na mahusiano na roho za uganga na uchawi. Umefunguliwa kwa jina la Yesu. Kazi za giza zimeharibiwa in Jesus name. Amen. Wewe unaishi wapi?
Ninaishi Dumila.
Na wewe Dumila, pokeeni baraka. Nenda mkafanikiwe. Nenda mkafanikiwe. Nenda mkafanikiwe. Wote mmefunguliwa, nenda kwa amani.